Kwa mimi nawapongeza na hii kila mtu aichukue, hata kama unaanzia hicho banda la chips, yaani kuanzisha sio issue, hicho kufanya nini iendelee. Sasa ili iendelee, lazima uwe na akili za nini za kujiongeza ili kukabiliana na mazingira mbalimbali. La pili niwapongeze kwamba katika muundo wenu pia naona upande wa kule kuna watu wazima hivi, maana nasema utu uzima dawa, watu wazima yaani kwa ajili ya nini? Ya kuelekezana pale ambapo labda mmekwenda nje. Mimi wana niko kwenye grupu lenu nafuatilia vijana pale panapotakiwa kuchangia na mimi nachangia kidogo mawazo. Kwa hiyo nawapongeza kwa muundo huo. Lakini la mwisho tunawapongeza kwa sababu hata wakati ambao barabara zetu bado sio nzuri, nyinyi mmeendelea kutoa huduma. Mimi naita hii ni huduma, ni biashara, lakini kiukweli watu hawezi kumuvu kwenda hospitali, kwenda kwenye shughuli zao, kwenda kwenye nyumba za ibada pasipokuwa na usafiri. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana kwa huduma hii mnaowapa watu wa Mafinga, na sisi tunaendelea kama serikali kuhakikisha tunaendelea kuimarisha miundombinu yetu ya barabara. Ndio maana mnaona kuna vijirani vinaendelea kujengwa, kuna taa za barabarani zinakuja, na nadhani mnaokatiza huko kwenye mitaa zipo, na tunaendelea kujenga barabara nyingine. Tulikuwa tunachambua kandarasi wameshapatikana, barabara kwenda kule Machinjio itajengwa, kule mbele itakuja kutokezea mpaka Ihongo, ilikuwa kituo cha afya, kule kwenda Tambarare sekondari. Zile barabara zote za muhimu, na sisi raha yetu ni moja tu. Sisi hatusemi sana, tunapenda vitendo, vifanye nini? Viongee. Sasa baada ya kusema hayo, mimi nisingependa kuwachukulia muda mwingi. Niliongea na kiongozi wenu, niliona bajeti yenu, nikamwambia bwana, mimi pia na mambo mengi, mimi nawachangia kwenye kile kipengele cha soda na maji ambayo ilikuwa 270,000 na maji nadhani 100,000 370,000, ambayo nimemkabidhi hapa kwa njia ya simu kiongozi wenu kwa ajili ya maji na soda.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.